Kaanza chokochoko tena, choko na Arsenal. Can you imagine? Scholes anakwambia kwamba msimu unaokuja haioni Arsenal top 4. Haioni Arsenal ikigombania ubingwa. Huyu ni ex legend wa Manchester United, anaongea kwamba haioni Arsenal ya Mikel Arteta ikigombania ubingwa msimu unaokuja. Tena anaongeza anakwambia it has many soft touch, kwamba Arsenal ina watu walaini wengi sana ambao hawawezi kugombania ubingwa msimu unaokuja. Can you imagine ex legend anayeheshimika na klabu Manchester United ambaye amejishindia makombe ya kutosha pale EPL, Anakuja anaongea hadharani maneno kama hayo, alafu wewe unakaa unabishana na shabiki wa Manchester United. Kama huyu ndo legend ambaye anaheshimika, status alionayo, achievement aliyoipata akiwa na Manchester United, anakuja anaongea hadharani kwamba haioni Arsenal, amuoni reign champion akichallenge msimu unaokuja. Anakwambia kwamba huyu ndo bingwa mbovu kuwahi kutokea Uingereza, bingwa mbovu kuwahi kutokea Uingereza, Arsenal. Remember, Arsenal hii ya Mikel Arteta imegombania ubingwa misimu minne mfululizo EPL, aidha namba mbili, namba mbili, namba mbili, misimu mitatu mfululizo come second. Unasema kwamba he didn't deserve. Ilibidi afanye nini ili awe deserve kupata ubingwa wa EPL? Ilibidi Mikel Arteta afanye nini ili awe deserve mbele ya Paul Scholes kwamba huyu anafaa kuwa bingwa wa Uingereza? Arteta msimu wake wa kwanza na Arsenal alimaliza nafasi ya 8. Msimu wake wa pili akamaliza nafasi ya 5. Msimu wake wa tatu akamaliza nafasi ya pili. Msimu wake wa nne akamaliza nafasi ya pili. Msimu wake wa tano akamaliza nafasi ya pili. Na msimu wake wa sita akachukua EPL. Inatosha nini kumpa mtu credit kwamba the guy deserve? Ukisikia roho mbaya ya United ndo hapo. United wana hasira sana na mafanikio ambayo Arsenal tunayapata sasa hivi. Wanaumia sana. Unajiuliza kitu kimoja, kinachomfanya Manchester aumie ni nini? Manchester na EPL 13, Arsenal na EPL 4. Gap kubwa sana. Kinachomfanya Manchester United aumie kuona Arsenal anapata mafanikio ni nini? Ndio unakuja kugundua kwamba sisi ni wakubwa sana. We are huge. Ukiwa mkubwa siku zote maadui wanakuwa wengi sana. Mifano mbalimbali tu, hata kwenye entertainment, ukiwa mkubwa una attract maadui wakubwa, una attract maadui wengi. Arsenal hajachukua EPL ndani ya miaka 22, anakuja kuchukua toka 2004. Lakini angalia maadui alionao. Unge expect kuona watu hawajali. They don't care, eh? Lakini angalia jinsi ambavyo wanaumia kuona Arsenal anachukua ubingwa. Leo hii Paul Scholes, legend wa Manchester United, mtu ambaye ana status, amechukua makombe ya kutosha pale EPL zaidi, anaongea kwamba Arsenal hamuoni msimu unakuja akichallenge EPL. Klabu anayosema haiwezi kuchallenge ni klabu ambayo iko tayari kuinvest pound milioni 250 kikosi ilichonacho. Haiko tayari kuuza mchezaji yote wa first 11 katika kikosi ilichonacho. Iko na manager bora Uingereza ambaye ndo manager pekee ambaye ameshinda EPL. Manager ambaye amekaa kwenye klabu kwa muda mrefu. Manager ambaye amekaa chini ya Pep Guardiola. Anajua mbinu za ushindi, anajua namna ya timu kushinda inabidi ifanyeje. Can you imagine Paul Scholes anakuja anaongea ujinga kama huu? Huyu kumbuka ndo mtu ambaye amekuwa ana slug timu ya Manchester United. Ana slug wachezaji. Wakati wa Bruno Fernandes alisema kwamba Bruno Fernandes hafai kuwa Manchester United. Hajai hata kuwa upande wa timu yake. The guy fight for crick. Yaani anataka aongelewe tu. Yaani kuongelewa is that what he need. Guys, tunapokuwa tunapambana na mashabiki wa United mtaani, kumbuka kwamba kuna malejendi wao ni wajinga, wengine wapo wengi sana.
ambao they don't like Arsenal. Unajiuliza, Manchester United unamzidi EPL Arsenal zaidi ya 9. Wewe una 13 EPL. Why are you competing with Arsenal? Mtu anakuambia tu, oh, history, history. Bro, we are massive. Huwa naambia mashabiki wa Chelsea kwamba sisi ni klabu kubwa sana. Sisi ndo klabu kubwa ya tatu Uingereza baada ya Manchester na Liverpool. Though hatuna Champions League. Hii ndio ujue ukubwa kwamba timu haina Champions League, lakini angalia jinsi ilivyo na attention ya ops ambavyo wanachukia kuona mafanikio yake. Guys, we are winning. Tuna win kiasi kwamba sasa hivi ndo wakati wa mashabiki wa Arsenal sisi kuyaona matunda yetu ambayo tumekuwa tukiumia ndani ya miaka 22 bila kuona kombe hili. Sasa hivi tunaenda kupata matunda haya, alafu anakuja mzee mmoja ambaye alicheza mpira, alikuwa mvunja kuni tu. Hakuwa na lamana, alifanya Manchester zaidi ya kuvunja kuni. Anakuja ana slug, anamslug Mikel Arteta, ana slug Arsenal, ana slug mentality. Hivi kuna timu pale Uingereza kwa sasa hivi ambayo ina mentality kama ya Arsenal? Tumkumbushe, angalia Declan Rice mentality wise. Eh? Angalia Gabriel Magalhaes mentality. Angalia William Saliba mentality. Unaniambia timu yangu ina top leaders. Alafu leo hii unakuja unasema kwamba Arsenal huioni kichallenge. Give credit where it's due. Mtu mzima anatoa credit pale inapotakiwa kutoa credit. Kosoa Arsenal pale unapokosoa Arsenal. Mimi sishangai kuona shabiki wa Manchester akikosoa Arsenal, akiponda Arsenal, ila anashangaa kuona pundit mkubwa, mtu ambaye ana heshima kubwa akiongea out of fact, out of numbers. Mpira is about numbers. Unasema kwamba Arsenal msimu uliopita kafunga magoli ya set pieces tu. Lakini kumbuka kwamba Arsenal ndio timu pekee ambayo imetengeneza magoli mengi ya open play ukiacha magoli ya set pieces. Lakini hawaongei hayo. Wanakwambia, oh, it's about set pieces. Tumefunga magoli mengi sana open play. Arsenal ndo best team Uingereza, ndo timu bora Uingereza. Arsenal ni timu ya pili Ulaya baada ya Paris Saint-Germain. Leo unakuja una slag off kwamba Arsenal, tena unakuja kumpa nafasi Manchester United kwamba ndo anaweza akachukua kombe. Manchester iko kwenye rebuild, haiwezi kuchukua kombe leo wala kesho. Na huyu mzee ninachokiona wanamtengenezea mazingira ya kumkata kichwa Carrick. Hawajai kumpenda Carrick kuwa kocha. They don't rate Carrick au amrate Carrick kwa namba yote hiyo. Kwa hiyo wanamtaka kumjaza mzee wa watu ili waje wamfukuze baadaye, kwa sababu yeye na ndugu zake Roy Keane, Gary Neville hawamtaki Carrick kuwa Manchester pale. Hawampendi, sio rafiki yao, hawajai kuwa rafiki yao. Kwa hiyo wanamuonea wivu yule mzee. Kwa hiyo sasa hivi wanataka kumbebesha mzigo mzito ili wamle kichwa. Guys, toa maoni yako. Yawa ma legend wa Manchester wana shida gani? Paul Scholes kuna tumpuuze sasa au tuendelee kuruka naye? Maana huyu mzee anatupanda kichwani miaka na miaka. Toa maoni yako hapo chini, turuke naye au tuendelee kumpuuza? Ciao Gunners, like, share and post hii video iende mbele zaidi, wafikie watu wengi. Salute. Salute, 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 salute Gunners.